Huko Bagamoyo, maeneo ya Magomeni, limetokea tukio la kusikitisha ambapo mke amemjeruhi mama mkwe wake, yani mama wa mumewe. Na chanzo kikubwa cha kumjeruhi mkwewe ni kwamba mume wake amezaa nje ya ndoa yao. Sasa baada ya mume kuwa amezaa nje na mume kutaka kumtambulisha mke kwamba ana mtoto mwingine, kidogo mke akakataa, akasema kwamba yeye hataki hizo habari wala hataki huyo mtoto na nini, japo kiliwekwa kikao akaeleweshwa na ndugu na familia za pande zote mbili, yani upande wake na upande wa mumewe, lakini alikataa. Sasa bibi kama bibi, yani mama mkwe sasa, mama mzazi wa mume, akasema mimi mjukuu wangu nitamchukua na nitaishi naye. Kwa hiyo bibi akawa anaishi na mjukuu wake siku zote baada ya yeye huyo mama kuwa amemkataa. Sasa kipindi bibi anaishi na mjukuu wake, yule mke wa yule bwana akafanya mipango, yeye na watu wake anawajua kwamba wakamuue yule bibi kwa kumkata mapanga pamoja na yule mtoto. Sasa kuna njama wakazipanga hapo kwamba sijui wamwambie bibi kuna mtu amejifungua, tunaomba uje umsaidie, uje umkande maji na nini. Kumbe ilikuwa tu ni njama za kuweza kumuua yule bibi. Sasa basi nisikuchoshe, fuatilia story hii uweze kujua na kuyasikia yaliyojiri huko Bagamoyo. Na baada ya mambo hayo yote, baada ya bibi kukatwa mapanga kama hivyo unavyoona alivyopata majeraha makubwa hivyo kichwani. Kiukweli bibi ameponea chupuchupu. Mwenyezi Mungu tu ameamua kumstiri huyu mama, lakini amejeruhiwa. Ajali yake ilikuwa ni kubwa. Lakini kwa bahati mbaya wakati mtoto amemkata hayo mapanga, mtoto akashindwa kusurvive na yule mtoto amefariki. Mtoto wa yule bwana huyu ambaye alikuwa analewa na bibi akapoteza maisha. Sasa fuatilia hichi kisa hapa katika YouTube channel yangu.
Kwa jina naitwa Clemensia Mashaka, nakaa Magomeni C. Ni muda wa saa 12 tunakula chakula na mjukuu wangu anaitwa Joshua Manueli. Nikapigiwa simu, nikauliza mbona simu hii namba ngeni? Akasema mimi ni Mama Isa. Mama Isa kutoka wapi? Nimetoka Kimara-Ng'ombe. Sawa, unataka nini? Nina shida na wewe. Ya sawa, hiyo namba umeipata wapi? Anipa mkeo Mama Angel. Sasa kwa Mama Angel na Mama Angel hamuelewani, akakupa kivipi? Ambia hapana, wakati wa matatizo mnaelewana. Akasema sasa ngoja tuongee kisiri tu. Haya, ongea siri. Akasema mimi nina mdogo wangu, mdogo wangu huyo yeye yuko malaria, sasa mume wake yuko Kiwangwa. Sasa kutokana matatizo kama hayo hajui mume wake, naomba ukamkande maji. Nikamuuliza nikamkande maji mie? Nitoke hapa mpaka malaria. Kwa nini kamkande maji? Kwani pale nani Kimara-Ng'ombe hamna watu? Ambia wapo, kuna bibi mmoja, bibi Jameni, hawezi kumkanda maji kwa sababu umbea. Naambia mbea, kuna umbea gani? Maji kumkanda mtu ndio umbea? Akasema hapana, mambo hayo ya siri, asijue mume wangu wala baba Angel asijue. Tunataka tujue mimi na wewe tu siri. Mkande muda wa siku 3, atakuwa unaenda kumkanda usiku kwenye saa 1, alafu pikipiki itakuwa inakufuata na kukurudisha. Nitakupa mama kwa shilingi 15,000.
Kwa hizo siku zote tatu.
Nikamwambia kwa kweli, kwa kuwa nakuheshimu na ninakujua, hata siku moja hatujavunjiana heshima, taenda kumkanda, lakini pamoja na hela yako hiyo haisaidii, tamkanda tu kwa sababu wewe ni mwanangu. Baba Angel na Baba Isa ni marafiki. Nikasema sawa mama, fanya hivyo, nitakufuata kwenye saa 1. Haya, yakaisha. Tumekaa tunakula kidogo, tena akanipigia simu, mama, saa 1 ndio hiyo, jiandae uje mkande ili kusudi urudi kwako. Ya sawa. Kabina mie tena hapo mjukuu wangu Nikamwita, nikamwambia kaa hapa hapa tuondoke wote, kwa sababu huwezi nikaondoka peke yangu, naweza nikarudi usiku. Sema sawa. Kweli akapiga simu, huyu hapa anayekufuata huyu anakuja, akukute wapi? Kaambia nikute kwa hospitali kwa Mchopa, ndio itakuwa urahisi. Sema sawa. Haya, mimi nikarudi. Kwa hiyo akanipigia, huyu anakuja. Nikanyanyuka hapa mimi nikaenda kwenye hospitali kwa Mchopa pale, nikamkuta pale kishasimama. Kaniona na mimi nimemuona, kwa kuwa namfahamu
Huyo bodaboda aliyekufuata unamfahamu pia?
hivi, alivyoniona tu naye namuona akainama, akawa anachezea simu. Mimi nimesimama tena hapo na mtoto. Akaniambiaje, mama ndio wewe? Ah, kwa kuwa namjua. Akasema haya twendeni. Akawapigia simu akamwambia nimeshampata mtu mwenyewe huyo hapa. Akasema basi mharakishe, maji yameshaanza kuchemka huku. Ya haya. Kweli akanipakia, tukaondoka wote, nikamchukua na yule mtoto, tukaondoka wote mpaka malaria. Malaria tumepita, namuuliza malaria gani asi hapa? Akasema hata njia ya kwenda pale shuleni Kingani pale pale walikuwa wanachimbia mchanga. Ambia haya, mimi naenda sina wasiwasi, sababu mtu mwenyewe bodaboda namjua na yeye ananijua. Tukaongoza moja kwa moja mbele yake kuna mchanga kidogo hivi, kamkuta baba mmoja kakaa, akasimama. Sasa kafanya kama kumpisha, yani akarudi nyuma kidogo, akasimama. Kusimama huyu naye akasimama, akafunga breki, kawa kama pikipiki yake anaifanya ichezeshe ili itumwage. Baada ya ikabidi tena hapa akafunga breki, mimi nikashuka, ni kwangu nikamshusha. Kushuka tu yule tuliyomkuta pale akanifyeka panga kichwani, nikasikia tu wa hey, nikaanguka, yaani kama nilisikia na kilio cha mtoto. Akarudia tena hapo tena, nikawa ufahamu sina, sikujua tena yule mtoto si alianguka nao alimfyeka, sina habari. Kabidi pale tena nikasikia muda tu kunifyeka kwao, sio kusema wamenitoa na akili. Nikaa nasikia kelele, nasikia mungurumo wa gari, nasikia hey, maskini mama kafa, mama mzima, mtoto kafa. Nasikia kabisa hivyo. Hapo tena ufahamu nikawa sina. Akanichota pale akanipeleka hospitali, nimepeleka pamoja na mtoto, anasikitika tu mtoto kafa kafa, nawasikia, lakini ufahamu wa kusema niongee nao nikawa sina. Basi mpaka hospitali, nimefika hospitali pale wakanipokea, wamenipokea vizuri tu mpaka wakaanza kunichana chana nguo zangu zote, nilivaa blausi na tengi si pesi, walija wakazichana, wakaanza kunishona, wananishona hivi hivi, na wasikia wamenichoma sindano ya ganzi, wakaanza kunishona. Nalia nalalamika, jamani mnaniumiza. Wanasema mama tulia, pole sana, pole sana, maaskari wale, pole sana.
Ya afya yako kuwa umerudi sasa, umepata ufahamu. Ni kitu gani ambacho ulitaka kujua kwa wakati ule?
Nitaka kujua, nikauliza, jamani mjukuu wangu yuko wapi? Wakasema mjukuu yupo kalazwa. Nikasema hapana, mbona nimesikia mimi kama kafa. Kuna mwanangu yupo anakaa Dar es Salaam, ananiambia Vera, ananiambia sio yule kalazwa tu hapo, hajafa. Kaambia bora mniambie tu. Kasema sawa. Yuko polisi, alikuja asubuhi, simu yuko polisi na mkweo yuko polisi, kitendo kile alifanya mkweo, baba mama Angel. Kwa hiyo vitu vyote viko polisi, usije ukashangaa ukazinduka hapo ukasema kuwa unadai simu. Simu sina. Lakini ndio kama hivyo na mjukuu wangu. Hakuniambia kama mjukuu kafa wala nini. Kaishia tu hapo hapo.
Basi mimi nikawa namshukuru Mungu tu kwa kuwa nimewaona na hema, nimekaa hivi hivi.
Mm.
Na hema. Asubuhi yake akaja akanitoa lile tambara la kichwani, akanivalisha tambara lingine. Na bahati nzuri manesi mimi ninawafahamu nao wananifahamu. Sababu pale pale wakawa, oh, huyo sio Mama Daudi huyu.
Mm.
Huyo sio Mama Daudi, kila mtu anasema, kila mtu anasema, oh, si mama ntilie huyu Mama Daudi wa soko la zamani.
Mm. Umeishi naye kwa muda gani tangu ulikabidhiwa, mlipokuwa umekabidhiwa?
Mie mjukuu wangu alikuja kwangu ana mwaka mmoja.
Mm.
Ona babake akamleta hapo, akaniambia huyu ni mjukuu. Niambia mtoto wa nani? Mtoto wangu mzaa nje huko.
Mm.
Sawa, nikampokea. Anaitwa nani? Anaitwa Joshua. Sawa, kilikuwa kidogo kina mwaka.
Mm.
Naona nikaa nimekilea mpaka kimekuwa, mtoto nimemhangaikia mpaka ingefika mwaka huu, ingefika mwezi wa 9 ingefikisha miaka 4.
Mm. Miaka 4.
Miaka 4. Kwa nimeshazoeana naye mtoto, mimi namlea vizuri tu.
Mm.
Sasa ikawa tena tatizo, nikasema mimi nalea mtoto, mamake hajulikani, mamake wa kambo hajulikani. Yaani mimi itabidi nifanye nini? Anasema amemtoa Kingani. Itabidi nifanye nini? Nimpeleke huko Kingani,
Mm.
nikawakabidhi kule yule kaka. Haya, sasa kuna sie kabila yetu Wanyamwezi tunapenda sana kukaa kila mwaka wana ndugu kukaa kikao.
Mm.
Siku ile kulikuwa na kikao, nikaona kikao hiki kinafaa, nikawajumuisha wote wana ndugu wote na yeye alikuwepo.
Mm.
Kaa vizuri pale, nikaenda siku ile, lakini mtoto nilimwacha, sikwenda naye.
Mm. Mm.
Nikaenda pale maliza, jamani, kikao kimeisha. Nikawaelezea, jamani, mimi nina mtoto nakaa naye. Huyo mtoto kuna uzima, kuna mauti.
Mm.
Mamake simjui na mtoto mwenyewe katolewa nyumba hii. Sasa nataka mtoto huyu kesho nimlete mumuone, msiondoke kwa leo, mmuone wote hapa, mjue huyu mtoto.
Mm.
Akasema haina tatizo. Kweli wengi hawakuondoka, wengine wameondoka. Kesho yake kweli mie nikaenda nikamchukua yule mtoto nikaenda pale pale, na yule mama mtoto wa nyumba hii, mama Angel alikuwepo, aliambiwa.
Mm.
Nikaenda pale, kaambia jamani, mtoto huyu nimemkabidhi, mtoto huyu mmenikabidhi, mtoto huyu mama yake mimi simjui.
Mm.
Sasa ninachoomba we kaka, we umempokea mtoto huyu, nataka unifahamishe nini sasa. Tangu aje kwangu hujafika wewe, hajafika mtu yoyote.
Mm.
Sasa mimi siwezi nikakaa na mtoto huyu, kama mtoto huyu hamtaki, niende kaandikishane polisi. Siwezi nikashindwa mimi kukaa na mtoto huyu, nitakaa naye. Mbona sasa hivi wakati napeleka mtoto ana miaka, ilikuwa mwaka jana tu, kama na miaka mitatu, mitatu na nusu.
Mm. Mm.
Sasa
Kwa ulichokuwa unakifanya wewe ni kumtambulisha mtoto pia kwa wanaukoo na mm.
wanaukoo wote na yule mama mtu, kwa sababu unaweza akasema oh, mimi hapa nakuja kumtambulisha mtoto katoka wapi, ikawa vita.
Mm.
Akasema sawa, nikawakabidhi hapo, nikawatambulisha wandugu wote, majirani. Kuna uchungu na mie kaambia sawa, mama mtu umeshasikia?
Mm.
Nimesikia. Umeelewa? Nimeelewa. Mimi nitakaa naye tu vizuri, nitamsihi, atakuwa.
Mm.
Naongea kwa pande zote, sio kuna mama tu mbali, kuna baba. Sisi wazazi tuangalie malezi ya watoto wetu, na watoto wetu anajua anaoa au anaolewa, aangalie jinsi alivyo, kwa sababu unaweza ukaoa mtu lakini uwezo kwa sababu umepata mchumba hivi maona ameshapatikana, uweze ukamjua ndani ya moyo wake. Iwe onyo tu kwa kina baba wanawake zao, Wasizae nje. Wakizaa nje yote ndio matokeo kama hayo. Mimi nani Manueli asingekuwa na mtoto nje asingenitokea. Pamoja na huyo mkwe wangu alikuwa hanipendi, lakini asingetokea. Yule sababu ya hasira, anajua hata nikimuua huyu nitalisi kwenye nyumba au mali. Unaona, hata mama yake ataniachia vitu. Yaani tuseme tu iwe kwa wanaume, kwa watoto wetu wasipende sana kuzaa zao ovyo nje. Unaweza kuzaa kweli unazaa, lakini uweze ukamjua mama mke wako ana tabia gani. Kwa sababu jambo hilo ni gumu. Na ukishajua kabisa nimeshajaa nje, uanze kujipanga mke wako kumchukulia hatua taratibu mpaka akuelewe. Kama una mke wa nje, kama una mtoto wa nje, akuelewe. Asipokuelewa tafuta njia nyingine, au mtu yeyote yule mkubwa umshauri, au unaenda kwa ushauri wa uchungaji, kawashauri, watakwambia. Na yeye watamuita, watamuelezea. Sio wewe uchukue mzigo huo, wewe kama ni wewe. Haya, mke wako hata kuelewa. Joshua huyu ana mkewe, azae nje ya ndoa, mke wake amwambia atamuelewa, atamsahau Mungu wake, ataenda kwenye Mungu mwingine, asema potelea mbali. Mradi tu akamilishe mambo. Kwa kweli tuangalie watoto wetu na watoto wetu, yaani ushauri wangu kwa wengine, bali ni wanaume wenye wake zao waangalie sana kutoka toka nje hivi na kuzaa ovyo ovyo, ndio matatizo yake hayo.
Kwa jina naitwa Emmanuel William Mashaka, ni mkazi wa wilaya Bagamoyo, mkoa wa Pwani, naishi kijiji cha Kimalang'ombe, kata ya Nyanjema. Mimi na mke wangu ambaye anaitwa Sofia Romani. Huyu Sofia Romani nimebahatika kuzaa naye watoto wawili. Nilipata tu mke mwingine pembeni, nikachipuka, nikapata mtoto. Baada ya kupata mtoto sasa nikawa najiuliza ya kwamba nitamtambulisha vipi mke wangu wa nyumbani. Tafrani tafrani zinaendelea, tafrani fulani zinaendelea, nikapiga mahesabu kwamba nitamtambulisha vipi mke wangu kuhusu swala la mtoto wa nje mwingine wa pembeni. Basi kutoka pale ikabidi mimi nikawaita wazazi wake, walikuwa Kondoa, maana ni mtu wa Kondoa. Wazazi wake wakaja pamoja na mjomba wake, na mimi upande wa kwetu huku nikamuita ndugu zangu, mama yangu na wajomba zangu, tukaamua kuweka kikao. Tulipoamua kuweka kile kikao, ikabidi wakaambia bwana, hichi kikao tumekuja cha ndugu ili tukutambulishe kwa sisi tumeteleza, tumekosea, kuna mtoto ambaye yuko nje. Kuliko tukisema tusikwambie kuhusu habari ya mtoto, mtoto anaweza akaja akakua afu baadaye ikaleta madhara, au kasema kwa nini hamkunitambulisha mapema, au kwa nini mmeamua kunichelewesha. Sisi tulichokuja kwa hapa hatujaja kuvunja ndoa, tumekuja tu kukwambia bwana mtoto kwamba sisi tuna mtoto nje, tunaomba utusamee sana kwa haya yaliyotokea, ila tunachokiomba mpaka dakika hii hapa, tunaomba utusamee, umpokee tu huyu mtoto. Lakini kuja kwa huyu mtoto sio kwamba atakuja kuvunja ndoa yenu, ila kuja kwa huyu mtoto ni kwamba tukutambulishe tu sisi kama wajomba, kama mama, sisi tutaamua kumlea huyu mtoto kwa nguvu zetu zote, ila wewe utaendelea na familia yako kama kawaida. Basi bwana, yule binti baada ya kusikia hizo habari ya kwamba bwana kuna mtoto amekuja, ikabidi wao sasa akawa hakujakubaliana na hilo swala.
Mkeo sasa.
Akasema mimi siwezi kukubali hilo swala kwamba mtoto niletewe nje, kwa nini mmeamua kuniita na kunitambulisha? Bora mngemwacha tu kwa akakua kuliko ni kuniambia. Kwa hapa mmeamua kama vile ndio mmenikwaza upya. Lakini pamoja na yote hapo, mama mke wangu alikuwa haelewani na mama mkwe ambaye ni mama yangu mimi kwa muda wa siku nyingi sana. Kuja kutokea hili swala na mama yangu mimi kusema bwana anamchukua yule mjukuu ataishi naye, basi yule mke wangu ikabidi sasa uchungu tena umshike, kumbe na mama naye amelifurahia hili tendo. Umeona? Lakini mimi nikamwambia kwamba mama yeye lazima apokee, kama ni adhabu ni nini nipe mimi, mimi ndo nilokosea, lakini sio mama. Yeye mama hawezi akapelekewa mjukuu afu akamkataa. Lakini akawa amekataa kata kata, asema mimi swala sitokubaliana nalo. Basi mama yake mzazi akamwambia basi kama kuna kikawaida sisi tunavyojua mwanamke akikosa kuna kuwa na kitu ambacho anaweza akasema labda pengine aangukiwe au hivi. Basi wewe kama hili haya mambo yalianza tangu enzi za mababu zetu, lakini wewe unataka tukuangukie kwa lipi? Mwambie mmeo akuangukie kwa lipi? Akasema mimi sitaki niangukiwe chochote, mimi mpaka dakika hii hapa ninachokitaka pale nyumbani pauzwe, tugawane, kila mtu angalie maisha yake.
Wale wakasema sisi hatujaja kuvunja ndoa, tumekuja hapa kuyaweka mambo sawa. Sasa kama unakimbia yote, nani aliyokufukuza? Hujafukuzwa na mtu yoyote na wala hujaambiwa kwamba wewe hapa utaondoka au utakula utafanya chochote. Lakini yeye akawa amekomalia swala kusema mimi nataka niondoke, sitaki tena kuendelea kuishi hapa kwenye mji, sitaki kuendelea kuishi na huyu mwanaume. Basi tukamwambia, mimi nikaamua kusema bwana, kama yeye anaamua kuondoka yeye kama yeye kwa matakwa yake sawa, lakini mimi sijamfukuza wala sijamfanyia lolote baya. Tulikuja tu kumtambulisha swala kama ile hapo. Lakini kama ameamua kulichukulia juu juu anaondoka, basi sawa, mimi niko tayari. Na yeye akamaki pale akasema basi kama ndio hivyo, na mimi mtoto pia sio wa kwake, na mimi mtoto ana babake. Tukamwambia hilo halina tatizo, kama mtoto ana babake na ana wa kwake, sisi tunakuachia siku zako hizi kadhaa, mwite babake aje na mamako akiwepo, basi tumkabidhi mtoto wake, sasa atupe tu gharama yake, gharama yetu. Hivyo kwenye kikao yeye akaomba msamaha. Mimi akasema basi mimi bwana, mimi niliongea tu kwa kwanza pale kwenye kikao tu akasema mimi kama amefanya hivi na mimi nitakuja kufanya tukio kubwa ambalo mtu kuja kulisahau hata familia. Akasema kwani wewe kuna tatizo gani kubwa? Mbona wewe unaendelea na maisha yako? Kitu gani unataka kukifanya kikubwa? Mpaka mimi mamangu akaamua kwenda kituo cha polisi kutoa kama taarifa na kupewa RB. Lakini bado mimi nilivyokuja kuambiwa tukachukulia kwamba labda ni hasira tu ile kumkabidhi ule mtoto, watoto kama anachukulia ni hasira, ataenda atapoa. Kawa kama kawaida maisha yanaendelea. Mimi naenda kazini, sasa ikawa hapo tena mama akaamua sasa kuendelea na shughuli zake na mjukuu wake, na sisi tukaamua kuendelea na shughuli zake na mjukuu wetu. Na akasema huyu mtoto sitaki tena afike pale, wala mama mkwe sitaki kumuona pale. Kwa hiyo ndio amekubali. Kwa nini mama mkwe asingekataa akasema bwana mwanangu umefanya makosa, mtoto sisi hatumtaki? Kwa nini mtoto amkubali? Basi mimi siwataki kuwaona pale. Watoto tukachukulia kwamba alikuwa na dukuduku lake moyoni na alikuwa na njama yake ya kupanga, kuna kitu anataka kufanya. Ile dhamira yake aliyosema kwamba mimi nitafanya kitu hakuweza kuia. Yeye anakuwa analopoka lopoka anasema, yani light ungejua ndani ya moyo wangu mimi nawaza kitu gani? Mimi nesi ungeshaniacha siku nyingi sana. Tunachukulia tu kama ni maugomvi tu ya kawaida, maana mnakaa kauli hiyo alikuwa anairudia rudia. Wewe ungejua kwenye moyo wangu mimi nawaza kitu gani? Mimi nafikiri wewe tungeshaachana siku nyingi sana. Basi kwa tunachukulia tu kawaida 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 kawaida, tumeishi tangu huo ugomvi mpaka kufikia huu. Ndio sasa yeye akaamua kufanya hili tukio ambalo alilifanya. Basi kuna siku hiyo ambayo siku ya tarehe 3 alikuja mdogo wake mmoja kutoka Dar anaitwa Sofia. Ametokea nani Dar es Salaam, sehemu moja inaitwa nani Mbagala ZKM kule ndo alikuwa anaishi kule. Kuja pale amekuja saa 1 sana ya asubuhi. Mimi nikamuuliza, kwa nini umewahi kufika hapa saa 1? Sasa bwana mimi nawahi nataka niwawahi kule Nida wana foleni. Basi mimi nikachukulia tu sawa. Lakini pale imepilika pilika zao, baadaye ikaja pikipiki ikawachukua ikawapeleka Nida. Mimi nikaendelea na shughuli zangu za nyumbani pale, baadaye na mimi nikatoka nikaenda kwenye shughuli zangu za kawaida. Nilivyoenda kule sasa nikawa nimechelewa kurudi, nimerudi pale nyumbani kama mishale ya saa 2. Nafika pale nyumbani, nimekaa ndani nimetulia, na wakuta pale wapo. Baadaye nashangaa inapigwa simu nje. Halo. Njoo bwana. Baba Angel yupo, baba Angel yupo. Akaniaga baba Angel, ngoja tukachukue vocha. Akamuita Sofia, baba basi shemeji, ngoja sisi tukachukue vocha. Nikaacha kwa ameenda kuchukua vocha. Kumbe ndio walikuwa wale wauaji wameshafanya lile tendo, wanaenda kama kuwakabidhi, bwana sisi tumeshamaliza ile kazi. Inaposemekana kule kwenye vocha, kumbe ndio wale watuhumiwa walikuwa wanawaita, bwana sisi tumemaliza kazi. Basi mimi pale wakarudi, kurudi wakatenga chakula pale, tukaanza kula. Baadaye mimi nikatumiwa message, bwana kuna mjomba wako anaumwa huku sana, njoo tuje tumpeleke hospitalini. Baadaye mimi nikaona anaumwa sana. Basi mimi ile sijakaa sana, sijatulia tulia sana, naona pikipiki ikaja pale. Ikapiga hodi hodi hodi, ima toka nje bwana, twende kwa mjomba bwana, mjomba anaumwa sana. Nikaona ngoja nisidharau hii kauli. Nikatoka nje nikasema kama anaelekea hospitali ngoja nichukue barakoa. Nikamwambia mama hebu nipe barakoa. Nikachukua barakoa nikavaa, nipe koti, nikachukua koti nikavaa, nikapanda pikipiki. Sasa na mimi nilikuwa na pikipiki, nikasema tutumie tu pikipiki moja bwana, sasa hivi baridi sana. Tukatumia pikipiki ya yule ambaye ni shemeji yangu alionifuata pale. Tukawa tunaelekea sasa kwa mjomba kwenda kumchukua tumpeleke hospitali. Tunakaribia mitaa kwa hatujafika hata kwa mjomba, tumetoka tu pale kama hatua kadhaa. Huku nyuma tena napigwa simu, uko wapi? Nikamwambia mimi niko sehemu moja inaitwa Saigoni. Basi tusubiri hapo hapo. Ambaye ni shemeji yangu yupo na jamaa mmoja anaitwa Kasimu, ni kama rafiki yangu. Kuja pale akaniambia bwana, sisi wewe ni mwanaume bwana, sisi hatukufichi. Mpaka sasa hivi kuna tukio limetokea, mama amekatwa mapanga, yuko mahututi sana na mtoto amemkata mapanga amekufa pale pale. Basi pale mimi bwana nikachanganyikiwa sana, nikawa sina nguvu tena za kufanya. Akasema bwana wewe ni mwanaume, jikaze hapa twende tukashughulikie mambo mengine, mambo mengine yataendelea. Tushuke hospitali. Basi mimi nikawa nimepanda pikipiki pale huku nimechanganyikiwa, natetemeka, miguu haina nguvu, mwili hauna nguvu, mapigo ya moyo. Basi ikabidi tukashuka mpaka kule bondeni hospitalini. Nikuta ile tukio kweli limefanyika pale, nikakuta mapolisi wakaniita, njoo, wewe nani? Ndio Ima wewe ndo mamako ndo alokatwa mapanga na mtoto ndo alofariki. Aisee pole sana bwana. Sasa wakanipa karatasi tu kubwa pale. Wewe Chukua hii karatasi, mshughulikieni mama, mkishamaliza mpe daktari akupe maelezo afu sisi tufuate kituoni. Nikamwambia basi sawa. Tukamshughulikia mama pale. Kipindi anashughulikiwa mama damu zinatoka nyingi, nikamwambia bwana nenda nyumbani kamletee mama kanga nyingi za kutosha ili tufunike funike damu hizi tuweze kumshona vizuri. Nikaona sasa kwenda nyumbani nitachelewa, nikampigia simu mke wangu mimi ambaye ni mama Angel, bwana huku mama amekatwa mapanga na mtoto amefariki hapo hapo, mjukuu wake. Akasema he, I say haya bwana. Kwa hiyo nikamwambia basi hapa kinachotakiwa inatakiwa nguo ije, zije kanga, zije na baadhi ya vitu vingine kama kanga hata na shuka. Akaambia basi naleta. Sasa hapa sisi tutakujaje huko? Nikamwambia hapo kuna pikipiki, mtafuteni dereva awaletee, maana mimi pikipiki niliacha hapo nyumbani, ilikuwa ni dereva tu. Mtafuteni dereva awaletee, awalete nyinyi huko. Ah, basi sawa. Lakini baadaye nikaingiwa na wazo kwamba mama siku sehemu amepanga atakuwa na nguo zake. Ngoja tu nikachukue nguo za mama pale. Basi nikaamua kutoka pale mbio na shemeji yangu amenipakia nyuma, tukaenda sasa pale hapo ambapo alipokuwa amepanga pale. Tukaenda tukufungua pale, ikabidi tuwape taarifa ambao wapangaji wenzie. Wakatoka pale sawa wanalia, jamani imekuaje mama Daudi, imekuaje, imekuaje, imekuaje na huyu mjukuu, tulikuwa tunamkataza stoke hapa hadi hatimaye imetoka, imekuwa kilio yote. Nikamwambia jamani tusilie hapa, twendeni kwanza hospitali. Tukajua elekea hospitali, kuna mpangaji mmoja akasema, ah, mama Daudi amekatwa mapanga. Akasema kuna namba hii hapa ambayo ilikuwa inasumbua tangu saa 7.
Ambao
Ameacha chaji kwa yule binti pale. Maana wanakuaga kama wana mchezo wanakuaga wana share simu. Yule binti ana simu lakini anachukuaga simu ya mama Daudi anatumia. Kuna namba ambayo hapo inapigwa, alikuwa anapigwa tangu saa 7 inamuomba njoo njoo mama Daudi zuri, anasema huyu ni nani? Mpaka baadaye akasema hawa ni wanangu. Ah, ile namba tukasema hebu tuingieni kwenye usajili. Kuingia kwenye usajili ikaonekana kwamba moja kwa moja jina ambalo la mke wangu mimi sasa ambaye limeandikwa Sofia. Basi sawa, tukarudi na polisi mpaka hospitali ya wilaya. Tukamkuta pale yule mama watoto wangu ameshakuja pale na mdogo wake, wakamchukua mama watoto wakamtia ndani ya gari, tukaelekea po kituoni moja kwa moja. Kwenda kituoni wakamweka ndani, wakasema mambo mengine ya mahojiano itafike. Basi tukaamua sasa kuchukua ule mwili tukaenda kuzika mishale ya saa 9. Tulivyomaliza kuzika, basi lile zoezi kali limeishia pale. Tukaamua sasa sisi kuendelea sana mchakato wa mama, kumhudumia mama mpaka akae sawa. Mama tumeenda naye vizuri mpaka amepata unafuu kidogo, afadhali anajisikia sikia kuongea ongea sana maumivu makali. Tukaamua misa kumchukua kurudi naye pale nyumbani. Basi nilivyoamua kurudi naye pale nyumbani, tukawa tunafuatilia huku na polisi, huku tunaangalia maendeleo ya mama anaendaje, na kule polisi. Polisi wakasema bwana, ni kweli wale watu wamekiri na huyu mkeo amekiri kweli, ameamua kufanya tendo hilo na amefanya, amesema kwamba aliona kwamba huduma sasa imeshakuwa ndogo kwake na upendo umekuwa mdogo, upendo wote ni kwa mama mkwe na mtoto. Kwa hiyo akasema kwamba nikiwamaliza hawa mimi nitaishi vizuri na familia yangu na mume wangu. Basi kukiri, akaamua na yule mdogo wake naye kubanwa, naye akakiri. Mdogo wake naye kukiri katika mke wangu kubana, ndo akataja wauaji. Akasema bwana, nilimpanga Hussein Chogo, alafu nilimpanga Hussein Chogo, ila Hussein Chogo ndo aliamua kumtafuta rafiki yake ambaye anaitwa Awazi.
Endelea kutembelea katika YouTube channel yangu ya Geah Habibu na usiache kusubscribe.